Sekta ya mali asili na utalii. Katika ardhi yenye mandhari ya kupendeza, misitu yenye asili na urithi wa utamaduni usio na mfano, serikali ya awamu ya sita imeandika sura mpya ya mafanikio katika sekta ya mali asili na utalii. Kupitia usimamizi thabiti na ubunifu mkubwa, vivutio vya Tanzania vimewekwa katika ramani ya dunia, si tu kama maeneo ya kutembelea, bali kama hazina ya kipekee ya Afrika. Kuanzia mwaka 2021 hadi 2024, idadi ya watalii imeongezeka kwa kasi isiyo na kifani kutoka watalii milioni 1.7 hadi milioni 5.3. Kati yao, watalii wa kimataifa waliongezeka kutoka 922,692 hadi milioni 2.14, huku watalii wa ndani wakiongezeka kutoka 788,933 hadi milioni 3.21. Idadi hii si tu kwamba imeongeza mapato na ajira kwa wananchi, bali pia imechochea uboreshaji wa miundombinu katika maeneo ya utalii na huduma kwa wageni. Tanzania sasa inashikilia nafasi ya 9 duniani na ya 3 Afrika kwa ongezeko la mapato yatokanayo na sekta hii. Mlima Kilimanjaro, kilele cha fahari ya Afrika, umetajwa kuwa kivutio bora cha utalii barani Afrika. Ni mafanikio haya ambayo yamesimuliwa na kufahamika zaidi kupitia filamu ya Tanzania The Royal Tour na Amazing Tanzania, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi walishiriki kama wahusika wakuu. Haikuwa tu filamu, bali daraja la kuvusha fursa, kuinua mitaji na kuamsha ari ya Watanzania katika kuchangamkia sekta ya utalii. Leo Tanzania haizungumzwi tu, inang'ara. Dunia inaelekeza macho yake hapa ambako uzuri wa asili unakutana na dira ya uongozi wenye maono. Wageni wamekuja, mitaji imemwagika na ajira zimezaliwa.